Kazi kubwa ya tume hizi ni kufanya mapitio ya sheria zote. Manake kwa Zanzibar ni sheria zote za Zanzibar na kwa Tanzania ni sheria zote za Tanzania, ili hizi sheria ziweze kurespond kwenye mazingira ambayo tunayo hivi sasa, kwa maana yale ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii na maendeleo yanayotokea kwenye jamii zetu. Kwa maana kuna sheria ambazo zimekaa muda mrefu haziendani na hali ya sasa hivi, kwa hiyo zinatakiwa zifanyiwe mapitio, ama kuna sheria ambazo hazifai kuwepo, zinatakiwa ziondolewe kwenye vitabu vya sheria. Hizi tume zimepewa mamlaka ya kuzifanyia kazi, lakini pia kuna sheria ambazo zinapashwa kutungwa. Hizi tume zinapashwa zifanyie kazi na kuwasilisha mapendekezo yake serikalini. Ndio maana kazi kubwa ambayo tumepewa ni kushughulikia mapitio ya hizi sheria kwa kuangalia hizo namna kubwa tatu, kwa maana kuondoa sheria ambazo hazitakiwi kuwepo, kusasisha sheria ambazo zipo, lakini pia na kupendekeza kutungwa kwa sheria mpya.
Na furaha ya sisi kukusanyika hapa leo kushuhudia utiaji saini wa mkataba muhimu wa makubaliano kati ya Tume ya Kurekebisha Sheria ya Tanzania na Tume ya Kurekebisha Sheria ya Zanzibar. Ushirikiano huu unaashiria hatua kubwa katika juhudi zetu zinazoendelea za kuimarisha mfumo wa kisheria na kuendeleza utawala wa sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume ya Kurekebisha Sheria ya Tanzania na Tume ya Kurekebisha Sheria ya Zanzibar zina maono yanayofanana ya kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya sheria inaendana na mabadiliko yanayotokea katika jamii yetu ili kukidhi mahitaji yanayoendelea ya jamii na kwa kuzingatia mila, tamaduni na desturi zetu kwa maendeleo endelevu. Ili kuonesha umuhimu wa ushirikiano katika kuboresha sheria zetu, wajibu wa jamii kuendelea kuzisasisha sheria na kuzifanya ziendane na wakati. Hakuna sheria ambayo wakati wote inaweza kubaki muhimu kwa miongo na karne. Hata sheria iliyotungwa kwenye jamii yetu haiwezi kuwa na matokeo au mafanikio kwenye jamii nyingine. Kwa hiyo mabadiliko ya sheria ni lazima yafanyike kulingana na mazingira yaliyopo kwenye jamii yetu.
Tume hizi za muda mrefu sana, sheria zetu tumeona za miaka 80 na 86 ni muda mrefu kuonesha hata kipindi hicho serikali iliona umuhimu wa tume hizi. Na tume hizi zimewekwa, lazima ile heshima ya tume iwepo, tuiendeleze na tuidumishe, kwa maana sheria zilizotungwa kipindi hicho na yale malengo ya serikali mpaka sasa yanafanya kazi, lakini ni muda mrefu toka sheria zitungwe. Inawezekana kati kumepita mambo mengi, bado kama sisi wenye dhamana ya tume tuna haja sasa kuona tunaweka misingi mizuri zaidi kuweza kujipima toka tunapitisha sheria zetu miaka 80 na 86 mpaka sasa tunazungumza mwaka 2023, tunakwendaje, tunajipimaje na nini tumefanya kwenye kuleta mafanikio zaidi ya tume zetu. Kwa hiyo la kwanza, nimefurahi ile heshima ambayo imewekwa miaka yote tunaiendeleza, na sasa tume improve, tumekuja na kitu ambacho nyuma kikuwepo. Kuna vitu ambavyo mahakama haiwezi kufanya, ikenda ikatoa elimu, ikafanya tafiti, ikafanya ikakutana kama tunavyofanya. Haiwezi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, haiwezi ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, lakini na taasisi nyingine za sheria ambazo tunazo. Lakini fursa hii ipo kwetu sisi kama tume. Kwa hiyo ule mtizamo tuna haja ya kubadilisha. Tume zetu imeonekana kama muda mrefu kama mzigo. Kwa hiyo hata ile aina ya watendaji iliyokuwa nyuma wanawekwa kwenye tume ilionekana kama hazina kazi za msingi. Kwa hiyo hii spirit lazima tuna kila sababu ya kuiondoa, kuonesha heshima tume zetu, na tume zinatakiwa zifanye kazi kwa utaratibu gani, na tume sasa ziwe na product kubwa zaidi. Watendaji wetu ambao tuko nao, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamishna, sasa serikali ikitaka watu, sisi tunataka ije ichimbe kutoka tume, iseme tunatizama, tuna nafasi muhimu za uteuzi, tuna fursa hii imetokea, iseme kwenye sekta ya sheria tunaanza tume ndio right place kuliko taasisi nyingine yote. Naamini kupitia mashirikiano haya basi nimesema niliguse Naamini litakuja na mabadiliko makubwa zaidi kupitia sisi wasimamizi na watendaji wetu ambao watekelezaji wakubwa zaidi wa hii hati ya mashirikiano ambayo itasainiwa muda mfupi sana.
Ibara ya pili ya hati yetu ya makubaliano inaeleza kuhusu maeneo mbalimbali ya mashirikiano. Na eneo la kwanza ambalo tumelitambua katika hati yetu ya makubaliano ni suala la ubadilishaji wa taarifa baina ya tume zetu zote mbili. Na tumeclassify hizo taarifa zenyewe kwa kueleza ni pamoja na ripoti zetu za utafiti, kwa maana ya kwamba Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar inapofanya utafiti basi iweze kutoa taarifa kwa wenzetu wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kwamba tumekamilisha utafiti katika eneo hili, na hii ndio ripoti ambayo tumeiwasilisha serikalini, na kwa kuzingatia zile taratibu za kusema kwamba sasa dokumenti hii iko tayari kutolewa kwa upande mwingine. Lakini nyingine ni machapisho mbalimbali ambayo tume zetu inazifanya. Pia tumeweka katika miongoni mwa maeneo ambayo yanapaswa kubadilishana nyaraka, yakiwemo majarida, tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika na tume zetu mbili, basi nazo tumetambua haja ya kuendelea kubadilishana nyaraka hizo baina ya tume zetu. Eneo jingine ambalo tumesema tulijumuishe katika hati ya makubaliano baina ya tume zetu ni suala la kufanya tafiti za pamoja. Katibu wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania hivi punde alieleza eneo ambalo tunakutana moja kwa moja katika kufanya tafiti, kwa maana sheria zile zinazogusa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano. Lakini eneo jingine ambalo tumelizingatia katika hati hii ni pamoja na kubadilishana utaalamu, na utaalamu huu unaweza kubadilishana, tunaweza kubadilishana miongoni mwa tume zetu kupitia makongamano, kupitia seminars na kadhalika.